SAM SIMBA hapa. Bwana, kwanza pole bwana kwa hichi ambacho ninachokiona hapa chini bwana, lakini haijakuzuia kuja uwanjani kuja kuishuhudia Young Africans.
Of course, namshukuru Mungu kwa haya yote yaliyotokea, kwa sababu yote ni mipango ya Mungu na namshukuru Mungu mpaka leo nimerecover kukaa hapa. Mimi ni mtu wa mpira. Nimejisogea kuja kuangalia boli. Nashukuru Mungu, nimekutana na nyinyi familia, ni jambo la kumshukuru Mungu na maisha mengine yanaendelea.
Okay.
Naam.
Sawa, tumeuangalia mchezo wa leo Young Africans, KMC dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa sana, japokuwa kabla ya mchezo kulikuwa na kama timu fulani hivi ndio inaenda kushinda easy tu, lakini dakika 45 za kwanza wanayanga wakawa wanashikilia pale mioyo. Nini ulikiona dakika 45 za kwanza na dakika 90 kwa ujumla?
Kwanza niwapongeze KMC kwa plani ambayo wameingia nayo, approach ya kocha aliyoingia nayo kwenda kuwaheshimu Yanga, kukaa nyuma ya mpira na kwenda kuwafanyia mashambulizi kwa kustukiza, kufanya counter attack. Waliweza ku maintain pressure ya Dar es Salaam Young Africans half ya kwanza, si ndivyo? Kwa hiyo ukizingatia nao Yanga pia niwapongeze kwa mechi ngumu ambayo imepita tarehe 3, ilikuwa wametumia energy kubwa sana. Ukiangalia mechi ya leo KMC walikuwa na muda wa kupumzika, wamefanya warm up nzuri, wakaingia na plani yao nzuri kwenda kuwakabili Dar es Salaam Young Africans, na kila mtu alifahamu jinsi gani ya approach ya kocha ambayo ameingia nayo. Kwanza aliwaheshimu, lakini mimi kwangu nikaona kwamba Yanga nao waliingia kwenye mtego wa KMC, waliingia na pressure kwamba walitengeneza nafasi nyingi, lakini walishindwa kwenda kuzitengeneza kuwa magoli. Ina maana waliingia kwenye hiyo pressure. Kikubwa mpango mkakati, mpango mama wa Dar es Salaam Young Africans ni kupata matokeo. All in all, Yanga wamepata alama 3, niwapongeze kwa hilo, lakini nilikuwa namuona kama Pedro alikuwa anajichelewesha kwenda kupata matokeo. Kwa nini? Mechi ya KMC unaingia na mastreka wawili katikati pale pako open kabisa, unaingia na holding midfielder moja ambaye anakuwa hana uwezo wa kuituliza timu. Yanga wameingia na pressure kubwa sana kulingana kwamba timu ilikuwa hawadominate mpira, muda mwingi watu hawapigi pasi zaidi ya wanakuwa wamepoteza. KMC wao walikuwa wako nyuma mpira, kwa hiyo ilichangia muda unavyozidi kwenda wachezaji wa Yanga pamoja na mashabiki waliingia kwenye pressure. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu kocha atakwenda kujifundisha katika hii game ya leo, kwa sababu sabu ambayo ameifanya ya kumtoa Yao Kouassi, si ndivyo? Anamuingiza Buba, bado mimi nilitegemea atoe striker mmoja aingize hata kama Abubakar Sure Boy aweze ku maintain game, at least wachezaji waweze kuwa huru kuweza kumiliki mipira katikati. Kwa hiyo yote kwa yote, kuna kitu ambacho mimi kama SAM SIMBA nimekiona na naamini hata watu ambao ni wenye taaluma zao watakiwa wamegundua hicho. Yote kwa yote anaipa pressure sana Yanga kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo kikubwa mpango mama, Yanga amepata alama 3, kuna kitu atakwenda kujifundisha katika mechi ya leo.
Mpango wa kumtoa Buba, wa kumtoa Yao Kouassi na kumuingiza Buba, pengine wanayanga nimeona asilimia kubwa sana wakishika mioyo na kuto kukubaliana na maamuzi ya mwalimu aliyoyafanya. Pengine kwa wewe tukigusia kidogo kiufundi kabisa, uliona Yao Kouassi alihitajika kupumzika kwenye dakika kama zile na timu inahitaji matokeo?
Kama mimi kama SAM SIMBA, hayo ni maoni yangu. Kwa sababu nikikurudisha nyuma mechi ya Muungano, fainali ya Simba na Yanga, Yao Kouassi alitolewa, timu ilipotea. Si ndivyo? Tarehe 3 dabi, Yao Kouassi aliingia, timu ikaleta uhai na timu ikaweza kusawazisha. Nini kina happen kwenye kichwa chako kwenye hiyo moment? Ina maana ni mtu muhimu ambaye anakwenda kuipushi timu, si ndivyo? Sasa ukiangalia Yanga walikuwa wanatengeneza nafasi, mastreka walikuwa wanashindwa kwenda kuziconvert zile nafasi kuwa magoli. Ana striker wawili piwa, mtu kama Prince Dube, ana dep, toa mmoja, ingiza kiungo, tengeneza nafasi. Sijui unaelewa brother. Sababu ukiangalia Prince Dube asili yake sio kustick katikati, anakutokea pembeni. Unapomuingiza Buba naye anakwenda kutokea pembeni. Ina maana unaenda kujikaba. Si ndivyo? Kwa ilikuwa inahitajika aimuingize Abubakar Sure Boy au aingize kiungo yote ambaye anaamini anaweza pale kwenda kudominate, kwa sababu alikuwa na kiungo mmoja. Ukiangalia shape ya Yanga ilikuwa kama umbo la Simba, juu limetanuka, chini wamebana, walikuwa hawana viungo. Kiungo alikuwa ni mmoja tu ambaye ni Duke Abuya. Max ukimwangalia alikuwa kama anatokea pembeni. Sijui unaelewa? Ukimwangalia akaenda kufanya sabu ya kumuingiza Buba kama timu alikwenda kuikaba. Kwa hiyo angalia Allan Okello kazi aliyoifanya nzuri. Ina maana ile angeitoa pasi kwa wale wasingefunga goli. Alipopewa ile pasi ya mwisho ndani ya msitu ya mabeki wa KMC, akaamua kufanya maamuzi ambayo ni magumu.
Na kupiga na kuweza kumpoteza golikipa na kuwa goli. Kwa hiyo mimi hayo ni maoni yangu. Amefanya sabu pua kocha, lakini kwa sababu watu wanaweza wasione kwa sababu timu imepata matokeo, lakini hii inaweza kuja kumkosti kwenye mechi zinazokuja, sababu unaweza ukakutana na watu ambao wanafanya marking nzuri. KMC wamefanya marking nzuri sana leo, ila walikutana na timu kubwa ambayo inaweza kufanya maamuzi kwenye eneo ambalo wewe utegemei. All in all, mechi imeisha, Yanga inatakiwa wajipange. Kuna makosa, kocha aende kwenye uwanja wa mazoezi akangamue nini ambacho anahitajika kuwafundisha wachezaji wake.
Kwa mara ya kwanza wana Simba mmejaa kwenye gemu ya KMC dhidi ya Yanga, na leo hii Simba anacheza kule Mbweni. Hamjaenda kwenye gemu yenu, mpo kwenye gemu ya Yanga hapa. Pengine ndio ile ubaya ubwela kwamba tutacheza na mechi zao, unaanza kufanya kazi.
Siku hizi teknolojia imebadilika. Game inaanza saa 1, imeanza saa 10. Kama ni mtu wa mpira unahitajika ushuhudie mechi zote, sababu tupo mechi zote zinachezwa Dar es Salaam, viwanja viwili tofauti, muda tofauti. Wewe kama ni mtu wa mpira unaweza ukajaribu kuhudhuria mechi zote mbili na ukaweza kufanya comparison ya mechi zote mbili. Kwa hiyo mimi nahisi kwa mtu atakaye kwenda kwenye doubt yoyote kuhusu sisi kuwa kwenye mechi ya Yanga, basi atakuwa sio mtu wa mpira. Kikubwa ni kuangalia huyu ni mtu wa mpira anakosekana kwenye mechi au la hakosekani. Mimi sijawahi kukosekana kama labda ninakuwa na afya nzuri, sijawahi kukosekana kwenye mechi ya Yanga au mechi ya Simba. Hata juzi kwenye dabi nafikiri brother mimi nilikuwepo. Leo muda unaruhusu kuwepo KMC, nimekuwepo. Kwa hiyo nahitaji kuwalisha watu kitu ambacho mimi nimekiona kwa macho yangu. Sihitaji kuwalisha watu ambao wanaifuatilia Kishamba Media eti kuwalisha kitu ambacho hakipo kwenye uhalisia. Mimi huwa sipendi.
Bwana Okello, tumalize na Okello. Mechi ya pili anawaka. Mechi ya kwanza alimlisha nyasi pale Rushain. Mechi ya pili anakuja kwa hapa alama 3 Young Africans kwenye mchezo muhimu kabisa. Kiwango cha Allan Okello kinapanda kinashuka, kipo pale pale.
Ukimwangalia Allan Okello jinsi alivyokuja, watu wengi walileta vitu vingi sana kuleta kumzodoa, kumbeza, hasa sisi Simba Sports Club, kwa sababu tuna asili ya kutokuwa na uvumilivu na wachezaji wetu. Allan Okello uzuri wake, ubora wake, baada ya kuja huyu jamaa msaidizi wa kocha Pedro, alikuja na kuweza kuona kwamba ana uwezo wa kucheza katikati kama namba 9 kivuli, si ndivyo? Na kuweza kulainisha vitu vingi sana. Na ndo kazi ya kocha msaidizi, sio umekaa pale tu. Kuna vitu unaweza kumshauri kocha, sababu yeye alikuwa analazimisha kumtoa pembeni Allan Okello. Ilikuwa kule ni kazi ngumu sana. Angalia shughuli anayoifanya pale katikati Allan Okello. Na mimi nawaomba management ya Yanga, kama ana mkataba wa miaka 2, wamuongezee miaka 5 na miaka 7. Naam, at least ile ni pesa. Umri wa Allan Okello ile ni pesa Dar es Salaam Young Africans. Mimi nakwambia blaza, hifadhi Allan Okello Yanga anapita. Yanga watakuja kupata pesa ndefu sana kupitia kwa yule dogo, kwa sababu kila kukicha kuna vitu anavifanya. Endapo hata assist atafunga goli. Kwa kuna kazi nyepesi ambayo ameifanya tumeona. Sasa hivi Prince Dube amekuwa anafunga magoli mepesi, tena sio ya jasho, ni laini ambayo anaweka kwenye kamba. All in all, mimi kwangu mimi on the best Allan Okello ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Bwana, shukrani.
Asante sana brother.